Mimi niliapa, niliwapia wananchi hawa, nikabebeshwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini haikutosha, nikabebeshwa Biblia ya imani yangu na Mungu wangu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nikasema kesi ziko tatu, nyingine ni ya wakulima wa Kilombero. Mliwasikia wakisema wananiunga mkono mimi, ambao wanaenda kuupinga mswada unaoruhusu uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi. Na watu wengine wanaanza kujiuliza tu, wao wakulima wa Kilombero wale waniunga mkono, wakasema kesi ikafunguliwe. Kwa hiyo wakulima wa miwa. Kwa hiyo sasa kesi zipo tatu za wakulima ya spika vis-a-vis Mpina, lakini ya Mpina waziri wa kilimo, lakini nyingine tena ya wakulima wa miwa dhidi ya waziri wa kilimo. Kwa hiyo waziri wa kilimo na wenzake. Sasa hizi kesi zote mawakili wote 100 sasa hivi nimetoka nimewaacha Dar es Salaam, wanaendelea kujiinoa wakisubiri kesi itakuwa tarehe 28 na tutasimama, na mimi nitakwenda kila mahala kuhakikisha kwamba safari tuliyoiamua ya kusaka maendeleo haya wananchi yanafikiwa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nilipokuwa nasema sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la Kisesa, nilikuwa sifanyi mzaha. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, niliona hili nije niwaambie. Kesi inaanza, mawakili wetu wako 100, akiwepo Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, ndani ya hao mawakili. Kwa hiyo katika kesi yetu tunaye rais wa mawakili wa Tanzania nzima ndani ya kesi yetu. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu tuwasaidie Watanzania katika msimamo huo. Na mimi ndugu zangu wananchi, Kisesa oye! Kisesa oye! Naamini mnaniunga mkono. Naamini mnaniunga mkono. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo tutaenda mahakamani. Tukitoka hii mahakama hii tunaenda nyingine, tukitoka hiyo tunaenda nyingine mpaka Kisesa oye! Wangapi ambao tutaambatana nao mahakamani wanyoshe mikono Kisesa? Wangapi ambao wananiunga mkono kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba hii kesi inakwenda mahakamani? Asanteni sana. Niliona nije niwaambie haya. Mwisho mnaweza kusema huyu mbunge wetu, kwa sababu kama sijawaambia mimi, nani atawaambia? Si lazima nijieleze. Mlionichagua mkanipeleka bungeni si nyinyi? Sasa siwezi kufanya jambo hili kubwa bila kupata kibali chenu. Leo nimefurahi sana, mmenipa kibali rasmi na sasa kazi itaendelea.